Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nianze kwa kuzingatia kutamka na kutaja watukufu hawa, lakini mniridhie niwataje wachache, wengine niwataje kwa mansib na nafasi zao. Hayo yote ni katika kuchunga muda na wakati, lakini lazima nimtaje sahibul maqam, babu yangu Sheikh Hamid wa Masudi Jongo hafidhahullah, imamu wa Masjid Manyema, lakini mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA. Lakini nimtaje mwalimu wangu, mlezi wangu, murabbi wangu Sheikh Yusuf Abdallah As-Subki. Huyu bwana Sheikh Yusuf, asilimia 75 mpaka 80 ya maarifa niliyokuwa nikianywa Shamsia chini ya Sheikh Muhammad bin Ayub rahimahullah, wanafana bibarakatihi wa nafahatihi wa ulumi, nimeyasikia na nimeyapokea mubasharatan, moja kwa moja kwa Sheikh Yusuf. Sheikh Yusuf kama sio 80, 75, yaliyobaki yamechangiwa changiwa na wengine, lakini hakuna siku katika miaka 10 niliokaa pale sikusikia kitu kwa Sheikh Yusuf. Nasema hivi kusudi kwa sababu sisi watu wa kileo namna tulivyo hatupendi sana kuwataja waliotuchonga, hatupendi, tunaona vibaya, na tunapenda mno kutaja tuliowafundisha sisi, huyu wangu, huyu wangu, huyu wangu. Lakini kutaja nani kakusomesha kwa lugha ya mjini, nani mjanja wako, hatupendi kutaja. Mjanja wangu Sheikh Yusuf. Na hivyo hivyo alivyokaa ndivyo ukaaji wake milele. So, sote tunaweza tukanyoosha miguu hapa na kuipachika pachika, mwamba huyu akiikunja ndio hivyo hivyo. Bwana Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Hapendi kutajwa, lakini sisi tusipende, tusiache kupenda kuwataja. Jafakat wa hum la yajfakhuna biha bihimu shiyamun ala hasabil agharri dalailu. Ndo hawa hutajwa na kazi zao walizozifanya zilizowapelekea katika sifa zao. Wao hawaanzi minal muhtaramul fadil, hawaanzi hivyo, bali zile sifa ndio zinataja. Mimi ukarimu mwenyewe fulani, napenda kumtaja, singojei afe ndio nimtaje, namtaja kabisa. Mzee wangu, babangu Shekhe Mhenga, kwa nafasi yake nakutaja. Mheshimiwa Naibu Waziri, kakaangu kipenzi Ustadh Abdallah Ulega nakutaja. Ustadhi jamani, ustadhi kabisa wa alif b t f. Ukimletea Nubdhatul Latifa na kusomesha Bulughul Marami imo, lakini tumempachika kule. Nikutaje mzee wangu Mzee Badi Alhaji, nimtaje yeye, ndo apende kabisa kutajwa hivyo. Kesho atanipigia simu, usifanye hivyo, mimi nakutaja kwa nafasi yako Mzee Badi. Mjomba wangu Mzee Madabida, lakini mwalimu wangu Sheikh Uweso, wajumbe wote wa nafasi zao wa baraza, wakiwemo mashekhe wa wilaya wote, maustadhi, wakina mama kule na walimu wote.
Nimesimama nikumbushe aya moja tu nikae chini, lakini kabla sijaisoma ile aya niseme maneno ya Saidina Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu. Anasema, man alima makanahu faqad naja, mtu aliopata bahati ya kuijua nafasi yake katika jamii ameokoka. Bwana huyu alikuwa ni, unaweza kusema ni failasufi, unaweza kusema unavyotaka wewe, vijineno vyake vifupi fupi tu kafe navyo huko mbele. Sasa man alima makanahu faqad naja. Nadhani hili neno la Mheshimiwa Mufti Ad-Doktor Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana kalitoa hapa, lile neno jitambue, badilika, wacha mazoea, limetoka hapa bila shaka. Saidina Ali kasa mwenye kujitambua kaokoka. Mheshimiwa mzee wetu kaongeza mbele, kafanya conjunction, wazungu wanasema jitambue, ubadilike au badilika, wacha mazoea. Kwa sababu Saidina Ali huyu ana neno lingine liko huku mwisho, wacha mazoea. Saidina Ali anasema al-amaniyu tu'mi a'yunal basairi, mazoea hupofua macho ya wenye kuona. Unaweza kumwona mtu anaona kumbe kipofu, kwa sababu tu ana desturi ya kuzoea. Kwa hiyo neno langu ni hilo, man alima makanahu fakad naja. Neno hili asili yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana kuna bwana mmoja akaimba kasida yake, anasema wa mimma zadani sharafan, wa riwaya ziko nyingi pale, wa mimi naipenda hiyo, wa mimma zadani sharafan wa izza wa kitu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya. Sasa miongoni mwa mambo yalionizidishia utukufu, kwa sababu mwanadamu automatically tangu anaumbwa anazaliwa ni kiumbe mtukufu, hana mfano. Utukufu amempa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakad karramna, mwanadamu anakuja hivyo, ni mtukufu tu, lakini kuna vitu vinazidisha utukufu huu, ikiwemo huu anaosema huyu, wa mimma zadani sharafan wa izzan, na katika vilivyonizidishia utukufu ule alionipa Mwenyezi Mungu, wa kitu bi akhmusi ata'u thuraya, kiasi nimekurubia kwa nyayo zangu na miguu yangu miembamba yenye vumbi kukanyaga nyota za Thuraya huko mbinguni. Vitu hivi viwili tu, dukhuli tahta kaulika ya ibadi, ni kule kuingia kwangu katika neno lako Mwenyezi Mungu aliposema ya ibadi, na mimi nimo. Mungu akasema enyi waja wangu, na mimi. Kitu hiki kimeniongezea utukufu. Lakini babu kubwa, wa an arsalta ahmada li nabia, na kile kitendo cha kuamua kumtuma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wangu, vitu vili vimeniongezea utukufu. Idhan, khulasa ya maneno haya, sisi ni viumbe watukufu kweli kweli. Man alima makanahu, mwenye kujijua nafasi yake kaokoka. Nafasi yetu sisi sio ovyo ovyo watu wevu, ni viumbe watukufu aliyotupa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, na kule kuingia katika neno la Mungu, enyi waja wangu, na sisi tupo. Na cha tatu, huyu Mtume Muhammad tuliomkusanyia hapa kuwa ndio mtume wetu. Vitu hivi vimetupandisha sana. Walitamani waliopita wakiwemo mitume wenziwe waache utume wao wawe umma wa Mtume Muhammad. Man alima makanahu, mwenye kuijua nafasi yake kaokoka.
Tuijue nafasi yetu. Mwenye kuijua nafasi yake, tuijue nafasi yetu. Nafasi yetu sisi sio wa ovyo ovyo, kwa kudharaulika udharaulika hivi, maanake tusijidharau. Mmoja katika filosofi anasema waman yahun yasuhulil hawanu alayhi, mwenye kujidharau akaiacha nafasi yake ya utukufu aliompa Mwenyezi Mungu, yasuhulil hawanu alayhi, inakuwa ni rahisi kumdharau, sababu mwenyewe kishajitupa mwenyewe, mimi mwenyewe darueshi tu. Watu wanakutafutia chini ya darueshi, sijui nani utajua mwenyewe. Sio mwenyewe mimi darueshi tu maamuma. Wenzio sasa bado utashuka tu. Waman yahun yasuhulil hawanu alayhi, akaleta kitu kinaitwa tashbihu dhimni, wa mali jurhin bimayitin ila, huwezi ukamwongezea machungu aliokufa. Eti mtu kakuudhi, unasubiri siku aliokufa, unaenda mochwari, unaenda kumtia makofi, kesha kufa huyo. Asante bwana,
Barakallahu fikum. Mabruk.
asante. Sasa nisome ile aya, lakini niiongezee nyama. Makamu yetu, man alima makanahu, hiyo ndo makamu. Kama kaswida makamu bayati, sisi makamu yetu wa man alima makanahu, ondoka nayo hiyo. Kuna kitu kikubwa zaidi kuliko hivi kinatupandisha, ni hii anaosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar rasti wa tu'minuna billah. Kuntum khaira umma, ya jamaa, kuntum khaira umma. Hii sio madhi kwa maana ya madhi ile, hii madhi ala tahqiqi. Kanifundisha chuma hiki hapa, unaona kaka hajanyosha miguu. Kuntum khaira umma, usiseme mlikuwa, utakuwa hujapitia kwa Sheikh Yusuf. Yani nyie mshakuwa, kuna mlikuwa na tangu zamani, ala tahqiq, haina shaka nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas. Ukifananisha nyuma zote zilizotangulia huko kabla yenu nyinyi, kitu gani kilichotupandisha katika khairia, kilichotufikisha katika huo ubora? Vitu hivyo vya mbele hivyo, ta'muruna watanhauna, basi ndo kazi yetu. Mnaamrisha mema na mnakataza. Ile imani imekuja ya tatu, watuminuna billah. Tatu huko ndo mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kazi yetu hii inatupandisha zaidi ni kile kitendo Muislamu anakataza mabaya na anaamrisha mema. Asubuhi akiamka haoni raha isipokuwa japo mmoja amwambie, bwana acha kulewa, acha uzinzi bwana, bwana acha ushoga. Alafu unamwambia kaswali, toa sadaka, vaa kofia. Hii jambo la kuvaa kofia hili ndio sharafu mwanadamu. Muislamu heshima yake kichwa chake, sio unatoka hapa mpaka Kariakoo kichwa wazi. Mtoto wa kiume Muislamu hakuna, funika kichwa. Ndio bwana, vaa kofia. Basi una kofia japo leso funga, japo gazeti funika kichwa. Kitu kikubwa sana hicho kichwa chako Mungu amekupa. Ndio maana mwanadamu ana mifupa chungu mzima kwa idadi aliyotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna mfupa mgumu zaidi ya kichwa, kwa sababu umehifadhi jambo muhimu sana kichwani. Ndio fupa hili ukisikia mtu kapasuka hivi, huyo kafa, labda libanjuke, lakini lipasuke kidogo tofauti, likibanjuka litashonwa, lakini ba kipande huku kipande huku, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ilitokea ajali, wamepata watu ajali, mmoja akavunjika vunjika miguu, analia.
Lakini mwingine kapasuka kichwa, anapiga kelele, mguu wangu. Mmoja akamwambia, wewe nini bwana, kelele mguu tu, mwenzio huyo hapo kapasuka kichwa, kimya kimya. Kazi yetu jamani, makamu yetu leo nini? Man alima makanahu, tujitambue, ndio makamu ya leo. Hebu jitambue basi, umejiachia achia, jiweke nafasi aliyokupa Mungu, kaa pale. Nafasi yetu sisi kuamrisha mema, kukataza mabaya, kumwamini Mungu. Kazi ngumu hiyo, kazi inataka ujitoe hiyo, kazi inataka ikhlasu hiyo, sio kazi ya kuzukazuka tu. Kwa nini? Msikize Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, anapitia mbali kabisa, wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwan yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Sema hii aya ndefu, lakini Mwenyezi Mungu anasema ardhi hii haifanani. Nakaa chini sasa. Hii ardhi hii haifanani. Kuna vipande vilivyokaliana ujirani jirani, ambapo humo ndani kuna vitu vingi. Akataja mimea hapo, mitende, maboga, sawa sawa. Tena akasema kuna baadhi ya miti swinwan, mingine ghairu swinwan. Ni ile miti ambayo shina lake moja ina matawi mingi, yani miti inashirikiana shina, ile inaitwa swinwan. Lakini kuna mti mwingine una shina na huo mjiti wake tu, shina moja tawi moja, ile inaitwa ghairu swinwan. Lakini cha ajabu, mimea yote hii yusqa bima'in. Ngoja tufanye falsafa yake. Maana yake hivi, ardhi inayomea mtende haimei boga. Tuje hapa tu Tanzania kwetu, minazi ukiitaka na mikorosho njoo kwetu Kisiju na Bagamoyo. Lakini ukitaka ndizi nzuri nenda Moshi kwa kina Mzee Badi na Bukoba, na kahawa iko huko. Mnanielewa vizuri? Ukitaka muogo una sehemu yake. Usije ukaleta ujanja, umeenda Maka au Maskati ukaja na tumba ya tende unaipanda hapa, haimei, utachekesha. Japokuwa mvua ya kule ndio ya huku huku. Hii maana yake sisi asili yetu tumeumbwa kutokana na huu udongo, basi na sisi mukhtalifa hivyo hivyo. Wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul. Kuna mtu kakaa mbele yako, mchunguze, saa ingine boga huyo, mwingine yuko kushoto tango, mwingine anapita pita hivi, kumbe mchicha, unakwenda huku anarudi huku, mwingine kalala bungo. Ndo maana ya aya hii. Sasa wewe unaofanya kazi hii ya dawa, jua unaongea na nani? Bungo, indi, tango. Umeelewa vizuri? Kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Tabu tunaopata sisi. Namkumbuka Al-Imamu Shalabi, mmoja katika wanachuoni wakubwa, anasema kun dha thaqafatin wala takun dha thaqafa, kuwa mwenye thakafa nyingi. Ukiwa kwa maskani ya kawa unajua maneno ya kawa, ukiwa kwa maskani ya fundi baskeli unajua maneno ya pale. Sasa unajichanganya kwenye siasa kwa kina mzee Ulega, unaweza. Ukipelekwa huku msikitini umo, man alima makanahu. Usiwe na thakafa moja tu kwamba unavoishi na mimi Walidi unadhani ndio hivyo hivyo utaishi na mzee Jongo, utafeli. Unakuja unabinjuka binjuka. Huyu bwana Mtume Muhammad mwenzio alikuwa anafika pahala mpaka lugha anabadilisha. Sasa anaongea na ndugu zangu, shemeji zangu wa Makonde, anaongea Kimakonde. Kaenda kule Laisa minal birri siyamun fi safar, ni laisa minal birri siyam, lakini kageuka laisa minal birri siyamun fi safar. Sisi ndio tunatakiwa tuwe hivyo. Sisi watu wa Mtume Muhammad tunakwenda hivi, tunabadilika badilika, vinyonga si vinyonga, maisha yetu yatakuwa safi kabisa. Inafika wakati huna hata kicheko, lakini unajichekesha ili mambo yaende. Darihim fi darihim ma dumta fi darihim, wa ardhihim fi ardhihim ma dumta fi ardhihim. Uko Magomeni unataka kuishi kama uko Temeke, umefeli. Asubuhi unataka kuishi kama jioni, umefeli. Hujamuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekuja ofisi ya serikali unataka kuishi kama ofisi ya, umefeli. Unajitizama. Man alima makanahu faqad naja wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wal afwa minkum.
Unaangalia Al Kheri Online TV.